Kuna barua hapa ambayo inaongelea kuhusu wale tuliosoma nao, wale ambao tulikuwa darasa moja au kwa Kiingereza tunaita former classmates. Nasema ndugu zangu classmates au wanadarasa tuliosoma pamoja, napenda kuandikia barua hii kwa unyenyekevu kabisa, nikiwatambulisha kwamba tulivyomaliza shule, wengine walijiunga na chuo, wengine walipata kazi, lakini wengine bado tunatafuta kazi mpaka leo. Wengine wamesafiri kwenda nchi za nje, wengine walirudi vijijini, wengine wapo hospitali, wengine pia wamefariki, wengine wapo gerezani, wengine wameolewa, wengine ni wajane na wengine ni wagane, wengine wapo single, hawajaoa wala kuolewa, wengine wamekuwa vichaa na wanatembea peku mtaani. Kwa hiyo unapopata muda, ikitokea kwamba mmekutana katika dunia hii baada ya kumaliza shule, basi jitahidi kuwa mkarimu kwa mwenzako. Sio wote tulio na maisha mazuri baada ya kumaliza shule. Haijalishi uko busy kiasi gani, lakini jaribu kuwasiliana na wenzako, wapigie, waandikie message, wafariji, watie moyo, tusaidiane. Haina maana kwamba kwa sababu tulianza maisha pamoja kwamba tumemaliza pamoja kama wewe ulivyomaliza. Wengine mambo hayakwenda kama yalivyotarajiwa. Hivyo jitahidi kushiriki kwenye maisha ya wenzako.